Somalo, niko na Salim aka ROBBY PLATNUMZ. Inakuwaje brother?
Shwari.
Uko poa?
Niko poa sijui.
Bwana, vazi limekuvaa, umelivaa, limekupendeza, umewaka, umeweka.
Ni vazi ambalo limevaliwa na mtu ambaye ni mtu sahihi na mimi nipo kwenye dini sahihi ambayo mimi mwenyewe kutoka moyoni nimeipenda, ndio maana nikasilimu.
Mashallah.
Hivi kipi kilisababisha Robbie akabadilisha dini?
Naipenda dini ya Kiislamu long time. So ilinipelekea mimi pia kusilimu. Kingine ni naamini dini ya Kiislamu kwangu mimi ni dini sahihi kwangu mimi, ndio maana nikasilimu. Na sio kwamba kwetu pia Waislamu wapo, ndio maana pia kwangu mimi imekuwa rahisi. Nilikuwa nataka kusilimu toka 2013 lakini nikawa bado siko tayari, ila kabla ya Ramadhani siku moja before nikamwambia Di Santos mimi nataka kusilimu. Di Santos akaniambia, jamaa Sauri, umeamua wewe mwenyewe au umepata mwanamke ndo anakutaka kusilimisha au ni nini? Nikamwambia hapana, sijapata mwanamke na wala sio sislimu kwa sababu ya mwanamke. Ni mimi mwenyewe nimeamua kusilimu. Naipenda dini ya Kiislamu na nikaingia kwenye Uislamu.
Sababu karibu wako na Diamond, kwa sababu Diamond ni Muislamu, kaamua kuslim.
Hapana. Yaani mpaka na slim, Diamond amekuja kujua mimi nisha slim siku mbili mbele. Ndo anajua mimi nimeslimu, ndo akaniambia bana Robbie umeamua kubadilisha dini? Nikamwambia yeye nimebadilisha dini. Akanipa maneno matatu tu, akaniambia bana, hakikisha unaipenda dini kweli, hakikisha unaswali, hakikisha unatoa sadaka, ogopa dhambi. Hivyo ndo maneno tu ambayo Diamond aliniambia.
Sawa, vizuri, nice. Nice one. Eh bana, wewe ni mtu karibu sana wa wasanii mbalimbali, especially PAULLA, unajua ni mdogo wako. By the way, tunaona fununu fununu ni anko wako ameingia katika penzi hizo na MARIOO. Is it true? Au kuna jambo linakuja, maybe video?
Mimi mwenyewe nimeona kama ambavyo vitu vinaendelea. Kwa hiyo kama ni kweli wako kwenye true love, nadhani nitafika kipindi MARIOO au yeye PAULLA ataongea. Ila kwa mimi nimeona kama nyinyi ambavyo mnaona.
Lakini pia tuliona baada ya video ya Single Again kutoka, tuliona kuna kitu alikiandika Kajala, though hakusema ni nani ameandika moja kwa moja, ile unajitekenya unacheka mwenyewe, lakini pia Single Again kuhusishwa na Kajala, Harmonize mwenyewe aliweka wazi kwamba ile ngoma ametunga is inspired by story yake na ex wake ambaye wote tunajua ni Kajala. Natamani kujua ni kitu gani kinazungumzwa upande wa Kajala ikiwa wewe ni mtu wake wa karibu, mara baada ya maneno yote yanayozungumzwa mtandaoni.
Je, Kajala sio muongeaje?
I know.
Kajala ni mpole sana, yani hawezi kuongeaje ile jambo lake yeye, hiyo vitu vyake yeye, si muongeaji. Kwa hiyo ni for me, yani kila ninapokaa naye hapo nakuwa naye au tunapotoka, hajawahi kuzungumziaga mahusiano yake na hapendaji kuzungumzia, afu ni mpole sana. Kwa hiyo
So maybe Harmonize anajaribu kutafuta chokochoko ili ngoma ionekane kidogo ina dance dance.
inawezekana pia ameona labda upepo wake upo kule na bibie hayupo, bibie kakataa, kwa hiyo anajaribu kuongea na bibie aongee, lakini yule si muongeaji na wala huwaga ajibu watu.
Hivi Robbie, kwa unavyoona Karen anafanana kidogo na Kajala, yani amefiti uhusika wa Kajala kwenye ile video.
Karini ni nani?
Karen Simba, video vixen wa Single Again.
Video Vixen.
Bahati mbaya sijaiangalia hiyo nyimbo na wala simjui huyo dada. Ndio kwanza namsikia.
Come on, Robbie.
True. Siongopi na mwezi wa Ramadhani unafunga. Simjui na wala hiyo video mimi sijaitizama kwa kweli.
Single Again hujaangalia?
Sijaiangalia. Wallahi sitaki kuongopa.
Lakini Karen Simba ni mwigizaji pia, humjui?
Simfahamu. Serious, simfahamu.
Okay, sawa. Nataka nijue
Nitakuongopea, nitamwongelea mtu ambaye simfahamu kwa sababu nitamwambia namfahamu, utaniuliza kitu afu nitashindwa kujibu. Kwa hiyo sitaki kuongopa ya.
Okay. I understand.
hujai kuwa karibu na Harmonize hata wakati uko WCB?
Kipindi kwa WCB kwa na karibu sana sana sana, toka natambulishwa media tour zote nilikuwa naye karibu. Lakini
So ina maana toka alivyotoka kule WCB haujamfuatilia kabisa Harmonize.
yani kusema kweli mimi niko busy tu na mambo yangu. Yani sio mtu ambaye niko interested sana na masuala ya muziki, sio nyimbo ikitoka mpya hapana. Lakini kama ni ya WCB ina mtu tu Wasafi, inakuwa rahisi kwa sababu pale pale utasikia nazungumziwa, project zinaandaliwa, nipo, kwa hiyo inakuwa ni rahisi kujua.
Sijui kama umewahi kuzungumzia hii, ila natamani kusikia kutoka kwako Shekhe.
Salim.
Kinachoendelea
Inabidi uweke na wasfa hapo. Sheikh Salim.
Sheikh Salim, niko sawa eh?
Naam.
Salim.
Swala.
Kilichotokea kati yako wewe na Rayvanny. Sijui kama umewahi kuzungumzia, lakini natamani kukisikia kutoka kwako Shekhe.
Ujue kuna kitu kimoja. Baada ya mimi kusilimu, nilikutana na shehe mmoja akanipa mawaidha. Akaniambia unaposlimu, unapokuja kwenye Uislamu unakuwa umefutiwa dhambi zako zote. Kwa Kuna uliyemkwaza, una uwezo wa kumwomba samani, muombe. Aliyekukosea msamehe, na ikiwezekana mpigie simu na umwambie umemsamehe, ikiwezekana kumfuata kwake umwambie umemsamehe. Kwa hiyo mimi baada ya kuslimu naamini kila kitu nimefuta, sio? Kwa hiyo kwa sasa hivi sina tatizo na mtu yoyote na wala siwezi kumzungumzia tena kwa sababu hayupo Wasafi na mimi sipo naye tena karibu. Kwa hiyo kumzungumzia mtu ambaye hayupo kwa upande wa dini ya Kiislamu ni kusengenya. Sasa kusengenya ni dhambi.
Mashallah.
Yeah.
Kwa sababu ni familia tu kama binadamu wa kawaida.
Familia kama binadamu wa kawaida pia, na kama nilimkwaza pia samani, kama nilimkwaza pia
Nafikiri Robi ume made a point kwamba sasa hivi umeslim na ni Muislamu swafi na kila kitu umesamehe.
kabisa, kila kitu nimesamehe.
Nafikiri ungeongea mbele ya kamera unai face kabisa ingekuwa nzuri zaidi.
Yeah, nazungumza mbele ya kamera hii hapa hii. Kwa yoyote ambaye nimewahi kumkwaza, nimewahi kumkosea, amewahi kunikosea, ambaye tumekwazana, mimi naomba nisamehe kwa sababu mimi nimeslimu, na kama yeye pia alishawahi kunikosea, mimi nimesamehe kila kitu, sina shida.
Kama leo ikitokea Ray anarudi, Bwana Sheikh Salim, nataka tufanye kazi tena.
Alhabib.
Uko tayari Salim?
Sasa siwezi kufanya naye kwa sababu hayupo Wasafi, mimi nipo Wasafi, nafanya kazi Wasafi, ni mfanyakazi wa Wasafi.
No, lakini hana tatizo na Wasafi Rayvanny, remember?
Hana tatizo na Wasafi, akitaka kufanya kazi na Wasafi tutafanya, lakini tofauti na Wasafi siwezi.
Okay, sawa. Maybe una ukaribu na Faima shemeji yako la zamani.
Sina ukaribu naye.
Hamjawahi kuwa karibu?
Tushawahi kuwa karibu kipindi ambapo nipo kule na yani kipindi nafanya kazi na mume wake ya tulikuwa karibu, lakini sasa kwa sababu mimi sipo, ina maana sipo upande wao, nipo upande mwingine, nafanya kazi upande mwingine.
Ray.
Kwa hiyo wao wana life yao inaendelea na mimi kuna life yangu ambayo inaendelea.
Sema Robi bana hataki kuzungumza kulitaja jina la Sheikh Rayvanny.
Rayvanny.
Lakini natamani kujua ile support yako kwenye muziki wa Singeli iko vipi? Mara ya mwisho nilikuona uko na Chudi Love, ambapo alikuja kutambulisha ngoma yao na mambo yalikuwa mazuri kweli kweli. Hawafanyi kazi na WCB wale, wewe uko WCB, lakini nilikuona pale ulikuwa una support. Vipi? Bado unaendelea kusupport au sasa hivi umejikita sana WCB?
Bado naendelea kusapoti na Chudi Love ni msanii wa Jimeka, na Jimeka mimi ni mshikaji wangu sana sana, pamoja na Wasowiso. Wao walinipigia simu nikiwa na Idi Santos, wakamwambia bana, tuko sehemu fulani tuna shoot video ya msanii wetu mpya, tukaenda tukasupport na mpaka alipotoka tukaendelea kumsupport.
Kama una chochote ambacho unataka watu wakisikie kutoka kwako Sheikh Salim, naamini hii ni interview ya kwanza kabisa tangu umeslim.
Ya tangu nimeslimu ya of course.
Waambie chochote watu wako.
Ambacho naweza kuambia kwamba narudia tena, kama kuna niliyemkwaza, kuna niliyemkosea au alionikosea mimi, basi baada ya kuslimu mimi nimeshaslimu, naitwa Salim. Kwa hiyo naomba nimuombe radhi yoyote ambayo niliwahi kumkwaza na ambaye yoyote mimi aliwahi kunikwaza, basi mimi nimesamehe. Kikubwa kwa upande wa Waislamu tuendelee kufunga. Wakristo wametoka kwenye mfungo, leo ni sikukuu yao, na wao sio kwamba baada ya kumaliza kufunga basi ndo waanze kufanya maovu. Hapana, tuendelee kusali, tuendelee kuomba, tuendelee kujua kwamba kuna Mungu. Unajua tupo leo lakini kesho hatupo. Tupo sasa hivi lakini baadaye hatupo. Kwa hiyo tusali sana, tufanye ibada sana. Naamini Mungu atasaidia kila kitu, bila Allah hakuna chochote.
Mashallah.
Maalim Sheikh Salim Zingizwa, sisi tunakushukuru.
Shukrani sana, asante sana.
Shukran sana.